Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Karibu katika kipindi cha Biblia Inasema. Karibu sana. Biblia Inasema ni kipindi ambacho kimewasaidia wengi sana. Kila siku wanaposikiliza, wanapokitazama kipindi hiki kimekuwa kikiwabariki mno. Ungana nasi tunaobarikiwa na kipindi hiki cha Biblia Inasema. Leo tutatazama Yerusalemu ya mbinguni, Yerusalemu ya mbinguni, Yerusalemu ya mbinguni. Kama ujuavyo, kuna mji wa Yerusalemu kule Israeli, lakini kuna Yerusalemu pia iliyoko mbinguni. Kwa hiyo mji wa Yerusalemu wa kule Israeli ni photocopy ya mji ulioko mbinguni. Ni photocopy ya mji ulioko mbinguni. Kwa hiyo jina hili limetoka kule mbinguni likaja huku. Sasa kabla ya kuanza niombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Mimi na mtazamaji wa kipindi hiki cha Biblia Inasema, tunaomba utupake mafuta, mafuta mabichi katika kulisikia neno lako na kujifunza. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Biblia Inasema, kama nilivyosema, leo tunautazama mji wa Yerusalemu ulioko mbinguni. Kwa kifupi, nataka kukutazamisha au kukupa yaliyoko kule. Kwa nini? Ni kwa sababu karibu tutaenda kwenye ule mji. Karibuni tutaenda kwenye ule mji. Kwa hiyo ni vizuri ujue picha walau kidogo ya mji ule ulivyo. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Yesu alisema na wanafunzi wake akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Biblia Inasema, haya ni maneno ya Yesu akiongea na wanafunzi wake saa za mwisho mwisho anapotaka kuelekea msalabani. Anawaambia msifadhaike. Kwa nini aliwaambia msifadhaike? Ni kwa sababu walipata shida kidogo moyoni mwao. Alipowaambia jamani, watanikamata, watanitesa, wataniua, lakini mimi nitazikwa na siku ya tatu nitafufuka. Walipata shida kwamba inakuwaje mtu tuliyemzoea anataka kutuacha? Inakuwaje mtu tuliyemzoea anataka kutuacha? Hapa sasa anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Makao mengi maana yake ziko nyumba za kutosha. Kule mbinguni kila mtu kuna mahali pake na nyumba yake. Kule mbinguni kila mtu ana nyumba yake na mahali pake pa maisha yake ya mbinguni. Ndio maana Yesu anasema naenda nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na mimi naenda kuwaandalia kila mtu mahali pake. Kila mtu atakuwa na. Kwa kifupi, Yesu anasema tunaenda kuwaandalia nyumba zenu, ili wakati utakapofika kila mtu aje aishi kwenye nyumba yake huko mbinguni. Hivyo basi, kule mbinguni kuna nyumba yako wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ila kama humwamini, nyumba yako kule haiko. Lakini mimi hapa nazungumza na wale ambao wameshampa Yesu maisha yao, wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao na wanamuishia yeye, na tegemeo lao liko kwake. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake akiwaambia, naenda, lakini kazi inayonipeleka kule ni kuwaandalia kila mtu mahali pake. Sasa wale ni wachache, walikuwa 12, lakini sisi ni kundi kubwa sana. Je, kila mtu atapata mahali pake? Ndiyo, Kwa sababu mji ule wa Yerusalemu tutakapoukuta kwenye kipindi kijacho nitakwambia, lakini mji wa Yerusalemu ni mkubwa sana. Nitakuangalizia na vipimo vyake na nini na ukubwa wake unatajwa katika kitabu cha Ufunuo utakapofika. Lakini jambo muhimu hapa, anawaambia naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Unaonaje? Yesu anasema naenda kuandalia mahali, nikishamaliza nitakuja tena niwachukue, niwaweke pale nitakapokuwepo mimi. Yeye yuko wapi sasa? Yuko mbinguni. Kwa hiyo kule mbinguni kwenye mji huu wa Yerusalemu, kule mahali ni pazuri sana, ni pazuri sana. Kama ulimwengu huu unaouona na vyote vilivyomo vimeumbwa na Mungu. Ukienda mjini unakutana na nyumba nzuri sana sana, utakutana na magari mazuri sana, utakutana na vitu vizuri sana vilivyotengenezwa na wanadamu. Je, hao ni wanadamu tu? Huyu aliyemtengeneza mwanadamu anayetengeneza vitu vizuri namna hii, huko kwake kukoje? Je, huko si ni mara elfu nyingi? Mbinguni ni kuzuri mara elfu nyingi ya duniani. Kwa hiyo anasema naenda, nami nikienda nitakuja kuwachukua tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Je, ungetamani mahali Yesu alipo ukapafike na wewe? Karibu kwa Yesu. Siku moja atakapotokea duniani, kazi yake itakuwa moja tu, kutukaribisha kwake. Ni kuzuri mara elfu nyingi sana kama nilivyosema. Tamani mahali hapa ambapo pameandaliwa na Mungu. Mahali ambapo panaandaliwa na Mungu ni pazuri sana sana. Kazi ya Yesu na malaika kule mbinguni sasa hivi ni kuandaa nyumba zetu. Anaandaa na magari yetu. Anaandaa kila kitu tunachokihitaji. Kila kitu kipo kule. Kwa hivyo jiandae, maana siku hiyo inakuja. Na mimi nakuletea somo hili nikijua hakika unaendelea na maandalizi ya kukutana na Yesu. Maana wapo watu watakutana na Yesu akiwaambia ondokeni kwangu, na wapo ambao watakutana nao akiwaambia karibuni kwangu, mkae hapa mimi nilipo, mfurahi pamoja nami katika ufalme wa Mungu wangu. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mwema. Fuatilia tena somo hili maana nitaendelea. Tunatazama picha ya mji wa Yerusalemu. Hapa nimeanza tu, kwa hiyo fuatilia mpaka ujue kilichoko katika mji ule. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na wakati mwema. Majina yangu Mchungaji Patrick MHAE, natumika kanisa la Anglikana hapa Moshi. Jisikie amani, jisikie huru kuwasiliana nami kupitia namba 0759 37 97 na 57. Napatikana YouTube. Haitakuwa vibaya ukiniunga mkono kwa kusubscribe kwenye YouTube yangu. Wewe ukitaka kunipata, andika MHAE TV pale kwenye YouTube unanipata, na mafundisho mengine yote na maombezi utayakuta pale. Amen.